Anayelalamika ni Simba. Mimi nilitegemea labda wanaolalamika vilabu Azam, Namungo, timu zingine hizo KMC. Analalamika Simba, anasema ubingwa wa dhuluma. Yaani Yanga wamebebwa na marefa, Yanga wamebebwa sio na mifumo ya kila aina. Mimi naona katika watu ambao wanaotakiwa kulalamika labda kama ingekuwa malalamiko, hizi timu za mikoani, sio Simba, timu za mikoani hizi unazocheza nao Big Stars, sijui nani nani nani, Dodoma nini nani, hizi ndio zingestahili kulalamika, sio mtu mzima kama Simba. Simba na Yanga kama baba moja na mama moja, kama baba moja mama moja. Asilimia kubwa timu za mikoani tunaweza tukasema ndizo labda zinaonewa, lakini sio Simba. Simba amebebwa mechi nyingi sana, nyingi nyingi. Leo Simba aseme aende kasi, wakati ziko klipu, ziko video zinaonyeshwa offside, zinaonyeshwa wakati wengine sio penalty, zinaonyeshwa sio nini, wamebebwa asilimia kubwa magoli yao ya penalty toka msimu unaanza. Simba ndio mwenye mambo hayo. Dakika zinaongezwa za ajabu ajabu, Simba hao hao leo wakisema wanaenda kasi. Mimi napenda kwa sababu kasi ni sehemu ni taasisi ya kidemokrasia. Kila klabu ikiwa na changamoto zake wanapeleka, wache wapeleke. Si hao wale wakapeleke swala la Damaro kasi. Lilishia wapi? Hayo ni maneno yao wanaanzishaga afu yanaishia katikati. Sikumsikia maneno hayo anaongea nani? Mangungu au nani huyu Magoli? Sikumsikia. Lakini kama hao washabiki wenzangu mie au wapenzi wenzangu mie wa Simba, hayo maneno ya mdomoni tu, sio ya vitendo. Kasi wanaweza wakaenda walipe hela zao waende kasi. Lakini Simba hupo ushahidi unaonekana kabisa wao ni miongoni walionufaika na marefali na magoli ya offside na nini. Simba hao wao. Sasa wanawatizama Yanga kweli nyani au ni kundule? Ubingwa huu ambao tunashindania, basi wangejitoa katikati ya ligi. Kama wangeona ligi na matatizo wangejitoa. Na nikwambie, nimependa maneno ya rais wa TFF Wallace Karia. Nimeona akihojiwa na dada mmoja mwandishi wa habari kuhusu malalamiko ya Mangungu na viongozi wa Simba. Kaweka wazi tu nani rais wa TFF kaweka wazi. Huwezi kwenda kasi bila kuanzia TFF. Si ndio? Anzia TFF ili wale wa support document kwamba kweli hapa kuna hujuma au nini. Karia akawaambia hivi, njoeni na ushahidi. Njoeni na ushahidi ili tuanzie hapo tuchukue hatua. Simba wameshafunguliwa mlango, waanzie pale, waende na ushahidi. Then ikijulikana, mimi nitaunga mkono. Ikionekana Yanga walipata ubingwa wa magumashi, wawafutie ubingwa. Kawaambie ni njoeni na ushahidi. Mkija na ushahidi tunajua wapi pa kuanzia. Sasa hatua ya kwanza ni hiyo hapo, sio ya kwenye mitandao. Hatua ya kwanza ni hiyo. Kama wanataka kwenda kasi, waende na ushahidi wenye kutosheleza, na sisi tunakemea. Kama hata mimi mwana Yanga nikisikia Yanga kumbe imepata ubingwa kwa magumashi, siwezi kufurahia ubingwa. Siwezi kufurahia. Na ndio maana Karia kawaambia hivi, kama wao wanahisi Yanga walionga marefa au walitumia hujuma kupata ushindi miaka hii mitano mfululizo walitumia, basi inawezekana ile siri ya wao kuonga Yanga wameilisi, kwa sababu nao walichukua miaka minne mfululizo. Ndio maana akawaambia hivi, inawezekana wao ndio walianzisha huo mchezo, sasa wenzao nao wameukope kopesi, sasa inawauma, wapeleke ushahidi. Ni madai ambayo yasiokuwa na kichwa wala miguu. Ndio.
Sawa, lakini wewe ukiangalia kwa namna ambavyo wao wanavyolalamika hasa kuhusiana na lile goli lao ambalo lilikataliwa kule Zanzibar, ndo kipaumbele kikubwa kabisa ambacho kinawapeleka kule kasi. Kwako wewe uoni kama wana mashiko wakienda na zile clip za lile goli?
Ngoja nikwambie. Goli aliamua kwamba sio goli nani? Refari.
Refari.
Ehe. Unakumbuka goli la Aziz Ki kule South Africa kwenye mashindano ya nani ya CAF? Lile goli unalikumbuka?
Nalikumbuka vizuri.
Kwani halina clip lile goli? Yanga walipata ushindi. Na rais, uzuri wa goli lile, uzuri wa goli lile mpaka Motsepe Alivyokuja Tanzania akasema it's a clear goal, it was clear goal. Ilikuwa goli halali. Yanga walienda wapi? Sasa wao kama waliona lile lao goli lao lilikuwa ndo lilikuwa linawapa pointi 3 wachukue ubingwa. Sasa wanakata rufaa baada ya au wanakata, walitakiwa kukata rufaa kabla ligi haijaisha. Hizo ni terms za kisheria. Wanakata rufaa kipindi ambacho ligi inaisha, au walitakiwa wakate rufaa wakati ligi haijaisha. Time bad wazungu wanasema, au lugha ya kisheria time bad. Malalamiko yao hata hivyo kama yalikuwa sio halali, basi yalipashwa yawasilishwe kwenye bodi ya ligi na TFF. TFF ndio mlezi, bodi ya ligi ndio wanaosimamia ligi. Walitaka wapeleke malalamiko yao pale kwamba hivi sisi tunakata rufaa hii mechi goli hili. Refari alichukuliwa hatua gani? Sikuna hatua alichukuliwa refari. Sasa kama refari alichukuliwa hatua, si maana yake adhabu ishatolewa. Yanga wanahusika nini? Kwani Yanga ndio alokataa goli? Unawapeleka Yanga kasi. Yanga ndio alokataa goli?
Maana Yanga inatakiwa waende walalamike kuhusiana na offside aliyopewa Dube.
Yaani Yanga ungefanya hivyo, offside aliyopewa Dube, maana Dube alikuwa kwenye clear eneo la ufungaji, akafanyiwa, akaambiwa offside. Kwa maana hiyo hivyo ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati. Mimi nafikiri Simba wajipange. Wajipange, muda bado upo. Kama wataweza kuvumilia miaka 10 ishe ndio wajipange, sawa. Lakini mimi ni washauri, wana nafasi kubwa kujipanga. Kwa sababu nikwambie, kwanza kwenye dirisha la usajili wa Simba waliofanya kocha Steve Barker ameonyesha uwezo mkubwa wa hali ya juu. Timu yake imekuwa na uwezo na ushindani wa hali ya juu. Pale ndo pa kuanzia. Wasimchanganye kocha na makando kando yasiyokuwa na maana. Sidhani kama yule kocha anafikiria lile goli ambalo refa lilikataa, sio. Sidhani. Na sidhani kama yule refa na wanayanga wanakumbuka ile offside ambayo aliopewa Dube wakati alikuwa anakwenda kufunga. Wanayanga tushasahau. Tumekutana na hizo changamoto nyingi tu. Nyingi tumekutana nazo. Mpaka kwenye kimataifa sisi tumekutana nazo. Sasa wao wageni labda na mpira huu. Ina maana Simba mashindano ya ligi kuu kwa miaka yote wanaoshiriki, wao hawajawahi kupata favor ya marefali. Kwa sababu timu zinazonufaika na marefali, tuache unafiki, ni Simba na Yanga. Simba ananufaika sana na nani ananufaika? Kuna uongo mwingine anaofanya nani huyu Kapombe. Anagusa kidogo anajidai kujibingita kwenye box. Weka kati, weka hapo nani? Kwenye 18 inapigwa nani? Hivyo marefali angalia wanavyodanganya. Nao marefali wasemeje? Maana tusiangalie marefali tu kwenye maamuzi, hata kwenye kuwadanganya. Mtu anadanganya afu anainuka anacheka. Kama anafanyaga Ronaldo. Anadanganya afu baadaye anainuka anacheka, anabana jicho anasema hii tayari. Kashaipata. Zile ni mbinu za kimpira. Kwa hiyo hiyo tuachane naye, wao watafute hoja nyingine, wajipange kwa ajili ya next season inayokuja, waboreshe pale palipopungua, watafute kipa mzuri, watafute benchi la ufundi zuri kama hilo hilo, watafute na uongozi bora. Kwa sababu bila uongozi bora mta mark time. Unatakiwa uongozi bora uliowekwa kwa ridhaa ya wanachama kabisa kabisa, kula halali zilizokuwa halali, wapate viongozi wafurahie, waende kwenye ushindani. Wakitafuta timu bora, uongozi mbovu, wata mark time. Wakipata uongozi bora, timu mbovu, wata mark time. Hivi vitu vinakwenda sambamba, pamoja na kuondoa makundi yaliyopo ndani ya klabu ya Simba. Kinachowamiza Simba uongozi, makundi yamejana. Wengine wana support huku, wengine wana support huku. Basi limekuja unaona ndimi mbili, mtu kajitolea basi, lakini wengine wanasema zuri, wengine baya. Sasa angalia, uliona wapi chabule kinajadiliwa? Yaani chabule kweli akili, chabule mtu kawateni basi. Baada ya kusema asanteni wote mwe lugha moja, hawa wanasema bovu, hawa wanasema wanataka jipya. Ukiwaambiwa walipe ada hawalipi. Walipe na ada. Klabu haiendeshi kwa maneno na ngonjera za mjini hapa. Maana maneno ya mjini hapa ya mtaani Msimbazi Kariakoo ndio watu wanajiona watu wa mjini. Maneno hayaendeshwi sasa hivi, mpira unaendeshwa kwa pesa. Toa hela yako, ipiganie Simba kwa uchungu, Yanga yako kwa uchungu. Usitoe maneno alafu ukiambiwa kuna. Nilipenda speech ya mkuu wa mkoa kwenye signing ya Ujenzi wa Yanga. Aliwaambia wana Yanga, msiwe na maneno, muwe na vitendo. Toeni hela zenu kusaidia timu. Hayo ndio maneno ya kiume sasa hivi. So unakaa kwenye TV tu, wewe unasema hawa wanabebwa, wanabebwa. Kuna mmoja yule shabiki wa Simba, sio anamuita Mndali, si Mndali nani? Mnandi. Yaani hii kila siku anazungumzia tu uchawi, anazungumzia sio hichi, anazungumzia hichi. Watu hawaendi hivyo. Ongea pointi. Ongelea pointi, angalia timu yako inafeli wapi? Kwenye uongozi, kwenye wachezaji, kwenye uwekezaji, wanachama wanawekeza nini? Wanachama wa Simba wana uwekezaji hamna. Sidhani kama mtu kuna uwekezaji kupitia mifuko yao kwenye timu yao, hakuna. Wao kila siku wanataka matokeo mazuri. Hakuna hicho sasa hivi, mpira sasa hivi haupo.
Hivi ni wakati sahihi Simba kuzungumzia maneno kama hayo ikiwa wao wameshapoteza ubingwa wa ligi kuu na bado wana nafasi nyingine ya kutetea kombe ambalo ni la CRDB? Pengine waweze kuandaa mchezo huu ambao unaenda kucheza tarehe 7.
Kwanza mimi kwa mawazo yangu ningelikuwa kama ndo watu wa Simba, tungenyamaza. Hata viongozi walivyojua wasiongea kitu, wachezaji wasiongea kitu, hata msemaji wao wasingeongea kitu, wangeenda kimya kimya. Unajua mtu unatembea kimya kimya, unamfukuza mwizi kimya kimya. Wao wangejipanga next season, kwa sababu Simba wana timu nzuri. Sasa hivi waende kwenye uchaguzi. Sijasikia kama kuna habari za uchaguzi Simba. Uchaguzi wao nafikiri ushapita. Walitakiwa wachaguane, si ndio? Muda ushapita. Bado wapo tu. Sasa hayo ndio mambo ya kuwafanyia kazi kipindi hichi. Wapate uongozi bora, wapate wachezaji bora, na washawapata kwa asilimia fulani, na msifu Steve Barker. Wapate wanachama wenye kujitoa kwa ajili ya klabu. Hayo mambo ya kiunga na umoja na mshikamano kuanzia viongozi, wanachama na mashabiki na benchi la ufundi, liwe hili wanaongea lugha hii moja, mambo yanaenda vizuri. Lakini wakiwa huku kuna makundi, huku kuna nini, huku kuna nini, wengine wanamtukana Mo. Mo amefanya kazi kubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Huku wanamtukana. Yule Mo ndo angempata Yanga, ingekuwa klabu bingwa milele Tanzania kipindi hicho. Lakini sasa hivi Yanga angalia wamempata Ghalib. Tunasema ndio maana tunajivunia. Yanga wangempata labda Mo toka siku hizo, hayo yote singekuwepo. Na ukiona wafadhili wa Yanga waliopita wote, Manji, Abbas Gulamali, Marehemu Vilani, sasa hivi Ghalib, hata Mzee Mengi alitumbukia wakati fulani, ni wafadhili wenye nia ya dhati kwenye mioyo yao. Sasa nao wamebahatika kumpata nani Mo. Sidhani kama Mo ana shida, lakini wao wenyewe wanaivuruga timu. Kama mnakuwa na makundi, wengine makundi ya upambe, wengine makundi si ya unafiki, wengine hakuna, yeye mwezi kujenga timu hata siku moja.
Turudi katika upande wa Young Africans. Juzi kwenye mechi yenu ya mwisho, mchezaji wenu Pacome Zouzoua alipata injury mbaya sana. Tumeona baadhi ya wengine mashabiki sijui ni wa mpira kweli ama si wa mpira, wengine wanafurahia ile tukio, wengine wamehuzunika. Kwako wewe unalizungumziaje kwamba Yanga kumkosa Pacome msimu ujao inawezekana au pengine anaweza karejea?
Kwanza wale wanaofurahia Pacome, kwanza ni tukio ambalo limetusikitisha na sidhani kama, yani na hakika Pacome atapata matibabu mazuri. Lakini kwa wale wanaofurahia, sio wale wanafurahia Pacome kuumia. Yani wale wana uchungu wa kukosa kombe, kukosa ubingwa. Sikufichi, Simba safari hii ilijiwekea 100% mpaka kabla ya mechi ya JKT kuchezwa. Pamoja tumecheza na Azam na TRA ya JKT, walikuwa na imani watakuwa mabingwa. Na kwa sababu kuna wachungaji waliowatabiria mazuri, kwa hiyo walijua kutakuwa na ubingwa. Hivyo wewe unatabiriwa bila kuishi imani hiyo ya utabiri, utapata ubingwa? Kwa sababu mchungaji kazi yake kulituma neno tu la Mungu kwamba hilo hapo unatakiwa ulipokee na uliishi kwa vitendo na kwa imani. Sasa wewe uli nani? Kwa hiyo wengi unasikia watu wamefurahia, wengine wamefanya sherehe. Lakini ndio yale wale nasema lugha za wakosaji. Kwa hiyo lazima wafurahie. Lakini kwa mtu mwana sports anayejua mpira, mwenye utu wa binadamu, amezaliwa kama binadamu, mwenye ubinadamu, yule aliyefurahia ingelikuwa mtoto wake Pacome anachezea Yanga kama Pacome anavyochezea mtoto wake wa kumzaa, afi yeye baba Simba, angefurahia?
Yule aliyofurahia wa Simba ingelikuwa mtoto wake wa kuzaa anachezea Yanga, amevunjwa vile mguu, angefurahia? Asingefurahia. Sasa sisi mashabiki wengine watu wazima tunatakiwa tumchukulie Pacome kama mtoto wanaotupa burudani. Kama huyo Libasi agee leo avunjike, mimi nafurahia nini sasa? Wakati ule ni maisha yake, ile ni ajira yake. Unafurahia nini? Kuna mmoja nimemwona mtu mzee, sijui mzee wa Malinyi, sijui mtu wa kwetu yule, mtu wa Ifakara huko, anasema tena ile ndogo wanamtaka mwingine, wanasema Okelo sasa hivi amebakia. Yaani watu wamepanga. Na Yanga hii nafikiri ni kama ni mipango. Nafikiri ni mipango. Angalia Mzize kachezewa lafu mbaya sana. Leo yuko benchi. Dickson Job yao leo huyu nani? Pacome. Na mkuu mtaani unasikia kabisa wanasema anayefuata Okelo. Mungu, sisi tunasema all tunamshukuru Mungu. Wao waendelee na mikakati ya kuvunja wachezaji wa Yanga, sisi tunaendelea kubeba na ubingwa. Manake sasa hivi tunatarajia season inaanza Yanga bingwa tena. Utake usitake, watake wasitake.
Sasa MZEE GEORGE bwana, Young Africans ndio timu pekee ambayo imezungumzwa mabaya sana msimu tangu uanze mpaka unaisha, wanasema ni timu mbovu. Lakini timu hii ambayo ilikuwa inaonekana mbovu ndio timu ambayo imechukua ubingwa. Sasa Yanga bila shaka uongozi umeweza kufanya maboresho, kwa maana sehemu ambayo walikuwa wanasema imeharibika na nini, wamefanya maboresho. Je, nauliza swali kuhusiana na msimu ujao, kama Yanga itakuwa imekamilika ile ambayo wanayoizungumzia, itakuwa ni Yanga namna gani ukilinganisha na hizi timu zilizopo ambazo zinaonekana zenyewe ndio mbovu, afu Yanga ndio mbovu zaidi?
Kwanza mimi niseme hivi, Yanga haikuwa mbovu. Watu hawajui. Yanga ni ile ile. Yanga haikuwa mbovu. Yanga wachezaji wake walichoka. Wachezaji wa Yanga wametumika kwa muda mrefu. Wamechukua haya makombe yote matano sijui ya ndani na vya nje mfululizo. Wachezaji wale wale wametumika. Kwa hali ya kibinadamu wachezaji wamekuwa wachovu. Totally exhausted. Totally exhausted. Wachezaji wamechoka. Sasa mimi nafikiri sasa hivi kuna wachezaji ambao mikataba yao inaisha. Kama Shua Boy, kina nani, wengi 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 wachezaji hata wa kimataifa nini na nini. Lazima benchi la ufundi, na ninavyomjua Engineer Hersi, benchi la ufundi lazima litaboreshwa. Tukiacha wachezaji, benchi la ufundi pale Morin lazima ataboreshewa. Wanajua kamati ya utendaji na viongozi wenyewe watafanyaje. Lakini kwenye wachezaji lazima pale tutaboresha kwa wachezaji wale wa kigeni. Najua wengine watakuwepo, kina Maxi, lazima wachezaji muhimu, kina Okelo muhimu, wachezaji wa kigeni baadhi watakuwepo. Nimeona hata hii mwishoni Depo ameonyesha uwezo mzuri tu. Kwa hiyo mimi na hakika wachezaji lazima Yanga wataboresha wachezaji kwenye wanaweza kuwafika watano au sita wa kigeni, lakini na wengine wa ndani tutabore. Nafikiri usajili utakuwa mzuri kama mwenyewe tunavyoona hisia, sitaki kusema, lakini unaona kuna dalili kabisa wengine wanaonekana, au sio, wanakuja kwenye mitandao, japokuwa mitandao watu wengine inachagiza, lakini kwa kweli kuna kuaga na uhalisia. Unaweza katajwa mtu au akahisiwa mtu, matokeo yake inakuwa kweli. Kwa hiyo mimi na hakika Yanga inayokuja, na mimi nawaambia vilabu pamoja na huyo mpinzani wetu namba moja, ni kwamba hivi kama wameshindwa kuchukua ubingwa hii season iliyokwisha, wasitarajie. Yani wasitarajie. Mistake ilikuwa pale tu. Uchovu ule ambao walitakiwa kutumia. Huu uchovu walitakiwa kuutumia. Lakini madamu wenyewe wameshindwa kuutumia, Simba tumekutana naye mara mbili kwenye ligi kashindwa kutufunga. Na Yanga kilichompa ubingwa ni pointi za Simba zile mbili. Zile mbili. Lazima hapa Yanga ubingwa. Wao wenyewe. Maana wao wanasemaga sisi tunanunua. Basi wao ndio wanaotuzia. Zamani ilikuwa GSM. Yanga akivuka tunanunua. Yanga wanatoa rushwa. Hivyo hizo hela za kutoa rushwa misimu basi tusingecheza tu, tunatoa tu. Tunaweka timu B, tunatoa rushwa tunashinda. Timu B tunaweka tunashinda. Kwa nini tunasajili kwa hela nyingi kama tunanunua? Na kama kweli Yanga tunanunua basi hakuna sababu ya kuwa washabiki wa Yanga. Hayo ni maneno ya propaganda, kutuchafua kimataifa, kutuchafua. Na wanavyoongea hivyo wanafikiri wanaongea kwa sifa, kumbe wanaichafua nchi. Wanaichafua nchi. Kama sasa hivi unakuta nchini mwetu mambo mengi, matatizo mengi, watu wanaichafua nchi kwenye mambo ya ajabu ajabu. Sasa hivi unatembea Tulikuwa tunaishi miaka yetu ya zamani, sisi tulikuwa zamani, unatoka hapa mpaka mjini ukutani na askari, labda utakutana na kituoni. Sasa hivi unakutana na vituoni wamejana, kwa sababu watu wanataka kuichafua nchi. Ndio maana unakuta nchi inajilinda kuchafua nchi, wanataka kuchafua miundo mbinu. Ndio hao washabiki wasiokuwa na maana wanaacha sasa hivi kupambania timu, kuipambania timu. Sasa hivi Simba wanatakiwa wakacheze Federation kule Gombani Pemba, wanaacha kupambania yale, angalau kapate kikombe, wanaongelea mambo ya kitoto, jumba jeupe sijui nini linawasaidia nini? Mwacheni Yanga apigwe faini zake, si ndio kanuni zimeelekeza? Ukikiuka hivyo unapigwa faini, hakuna adhabu nyingine, ni hizo ziko kwenye kanuni. Na hawezi kutunga sheria kusema hivi Yanga eti inyang'anye ubingwa kwa sababu walienda jumba jeupe. Tafuteni mwarobaini, kwa nini Yanga wanakimbia kwenye vile vyumba? Aliwaambia Ambokile maneno mazuri tu, wanakimbia kwa sababu gani? Wabadilishe kanuni basi. Mimi na support, weke adhabu kali, labda itanani, lakini mbinu ziko nyingi.
Sawa. MZEE George, tumalize na hili. Unawaambia nini bodi ya ligi kuelekea msimu mpya, tunapoingia msimu mwingine? Kipi ambacho natakiwa wakirekebishe kwa haraka sana kabla ligi haijaanza?
Alafu nikwambie hivi, watu hawajui. Watu wanafikiriaga bodi ya ligi, tena ngoja niongee kwa umakini sana na kwa utaalamu. Watu wanafikiria bodi ya ligi kama kachombo fulani kameteuliwa na TFF afu kamewekwa pale ndo kanatoa hukumu na adhabu. Bodi ya ligi kuna Yanga uwakilishi, kuna Simba, kuna Azamu, kuna nani, kuna nani, kuna nani, kuna nani, kuna nani. Kwanza nisikitika sana wakati mechi ya Federation imepangwa Gombani Pemba, ilivyopelekwa kule Simba wakaja na hoja, wanasema hivi hawawezi kwenda Gombani mashabiki. Nilimsikia shabiki mmoja wa Magomeni pale, hawawezi kwenda, yani wasiende kwa sababu eti hali ya uchumi nini, hali ngumu nini nini, yani maneno, hoja yake ilikuwa na nzuri, lakini anasema hawaendi. Mimi nafikiri hoja yake angesema hivi hali ngumu, viingilio labda ingetokea meli special, Bakhresa angefanya utaratibu nini, hawaendi eti kwa sababu mwenyekiti wa bodi ya ligi ni Popat, yule sio ni sio nani mkurugenzi mtendaji pale sasa hivi Popat. Ana cheo Popat, lakini ndio mwenyekiti wa nani wa bodi ya ligi, si ndio? Wanasema eti kwa sababu Popat kaamua kuipeleka kule kwa maslahi ya Azam wapate pesa au Azam siu yani maneno ya kitoto hivyo. Nani Bakhresa anaweza kutegemea nani abiria watakwenda kwenye mechi ya Gombani ndio awe tajiri? Alafu wanasahau huyo Popat, sisi watu wa Dar es Salaam ni mwana Simba mzuri, mwana Simba wao mzuri, tena amechezea Simba pale, Simba B si Simba C, miaka ya zamani huko namfahamu mimi. Huyo Popat walikuwa wanamshutumu. Manake Popat anafanya kazi ya Azam, ni kiongozi wa Azam na timu yake Azam. Lakini ukiwa Azam unakuwa na asili yako ya Usimba Uyanga, si ndio? Ukiwa nani Pan Africa una asili yako ya Usimba Yanga, ukiwa Azam una asili yako ya Usimba Uyanga. Popat mapenzi yake alishawahi kuchezea Simba pale akiwa kijana. Sasa leo useme hivi Popat anaipeleka kule kwa sababu bodi ya ligi ili Bakhresa apate mapato, apate nini. Hivyo wale kina Popat wanategemea viingilio vya washabiki wa Simba ndio walipane mishahara. Sasa unaona wanatapatapa watani zangu wa Simba kwenye maneno ambayo hayana mashiko. Na washauri bodi ya ligi kwamba kuna haja sasa ya kuziongeza kanuni za makosa ya kinidhamu, au sio? Kuanzia washabiki nao wakumbane na adhabu. Kama hizi tunaona mshabiki sio amefungiwa nini, zile zinatakiwa sheria zile zifanye kazi. TFF na bodi ya ligi washirikiane kuweka kanuni ambazo za kusema hata kuongea kwenye mitandao, hicho chombo si ajabu wapewe taarifa mtu fulani msimoja kutuchafulia nchi. Watu nchi mbalimbali wanaona, majirani wanaona maneno ya ajabu ajabu, mtu analopoka tu, mtu anatoa kashfa, mtu anatoa maneno fulani, mtu anatoa maneno ya ajabu ajabu tu. Sasa ifikie hatua hiyo. Simba wenyewe waliombea Yanga asichukue ubingwa kabisa kabisa, wamejipambana sana.
Lakini mimi nimewapongeza, nawapongeza Simba kupitia Steve Barker. Amepambana kiushindani na mpira wa Simba umeonekana mzuri. Sio kingine, sijui nje ya uwanja. Barker hafikiri hayo. Ibenge hafikiri hayo. Hata kocha wetu wale hawafikiri hayo. Hayo ya Watanzania washabiki wa Kiswahili Swahili tunafikiria hayo.
Sawa, bwana, mimi kufikia hapo MZEE GEORGE nikushukuru sana.
Mimi nashukuru wewe, karibu tena.